Simba Sport Club anashuka kwenye mawindo makali ya NBC Premier League dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao unawakutanisha Simba na Singida Black Star kwenye Airtel Stadium hapa jijini Singida. Simba Sport Club, ikumbukwe mechi yake sio rahisi, ambapo anakutana na Singida Black Star. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa wekundu wa Msimbazi Steven Barker ambaye ameamua kufanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi, na hii ameshatangaza lineup ya kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Singida Black Star. Kwenye kikosi hicho kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika, na hii yote ni baada ya Simba Sport Club kupata pigo ya nyota kadhaa. Twende tukatazame mabadiliko hayo, ni mabadiliko gani ambayo ameyafanya kocha Steven Barker. Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa naam, twende tukatazame mchezo wa NBC Premier League ambao unawakutanisha Simba Sport Club na Singida Black Star, ambapo Simba Sport Club anakuwa ugenini na Singida Black Star anakuwa nyumbani pale Airtel Stadium jijini Singida. Sasa kuelekea mchezo huu, kocha wa wekundu wa Msimbazi Steven Barker ameamua kufanya mabadiliko kadhaa ya kikosi chake, na hii yote ni baada ya wekundu wa Msimbazi kupata pigo kadhaa kwa nyota wao wa First 11 ambao wamepatwa kadi nyekundu. Tukianza kuangalia Ibrahim Jabal ambaye amepata kadi nyekundu, yupo nje akitumikia adhabu hiyo, lakini pia Duchu ambaye anapata kadi nyekundu akitumikia adhabu ya kadi nyekundu, lakini pia pigo kubwa ni kwa mlinda mlango wao ambaye ni Tanja Jibli Kasal ambaye alipata majeruhi kwenye mchezo uliopita. Hivyo basi Simba Sport Club watakosa nyota kadhaa ambao hawatoshiriki kwenye mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars. Sasa mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. Namba moja ni Abeli ambaye ameanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama golikipa, lakini namba mbili ni Chilambo na huyu ni mbadala wa Duchu ambaye anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu. Hivyo basi Chilambo amepata nafasi ya kuanza kama namba mbili, lakini namba tatu ni Anthony Mligo na namba nne ni Toule na namba tano ni Dilako. Toule na Dilako kama kawaida ndio ambao wanatengeneza safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba sita ni Kagoma, ambapo Kagoma anapata nafasi kwenye mchezo huu baada ya Ibrahim Jabari kutumikia kadi nyekundu, kupewa kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita. Hivyo basi Kagoma anapata nafasi ya kuanza kama namba sita, lakini namba saba ni Gueye na namba nane ni Neo Maema, lakini namba tisa ni Elie Mpanzu ambaye amekuwa na kiwango bora sana, ambaye amefunga magoli kadhaa kwenye michezo iliyopita, lakini namba 10 ni mtu mzima Clatous Chota Chama na namba 11 ni Oula. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi na haya ndiyo mabadiliko ambayo amewafanya mwalimu kuelekea mchezo wa Singida Black Star. Sasa swali ni kwamba je, Simba Sport Club baada ya kuona hichi kikosi, je, atatoboa mbele ya Singida Black Star? Kwa kikosi hichi wekundu wa Msimbazi moja kwa moja wanaonesha wanahitaji alama zote tatu, kwa maana ni muhimu kwao kushinda alama zote tatu. Simba Sport Club ataweza kushinda mbele ya Singida Black Star? Tuambie hapo kwenye comment, wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa wapi? Lakini pia tuambie Simba Sport Club ataibuka na ushindi kwenye Singida Black Star? Comment jina lako hapo na utuambie unatuangalia ukiwa sehemu gani. Wana Simba wote tunakutana kwenye comment hapo, na hakikisha umesubscribe kwa taarifa zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.